Ubuntu n'amahoro bibe muri mwe biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wacu Yesu Kristo.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Ikaze mu kiganiro Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
Uwo mwumva ni Apostle Paul Nsabimana kuva mu ishengero Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mnayemsikia ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Kenya, Nairobi.
Mbere ko dutangira dufite ijambo ryo kwaturira hamwe.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja.
Haleluya, agakiza n'icyubahiro n'ubutware n'iby'Imana yacu.
Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Kari mu bikorwa by'amasengesho bya Healing Jesus Campaign.
Karibu kwenye mikutano ya Healing Jesus Campaign.
Biba buri munsi wa kane hano muri Nairobi, Uhuru Park, Salle Green Park.
Ni kila Alhamisi hapa jijini Nairobi, Uhuru Park, ukumbi wa Green Park,
Kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 12 z'umugoroba.
kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni,
Na dimanche ni kuva saa 3 z'igitondo kugera saa 1 z'igicamunsi.
na Jumapili ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Uyu ni umunsi w'Imana,
Leo ni siku ya Jumapili, ni siku ya kufuatilia ushuhuda.
umunsi wo gukurikirana intahe. So intahe tugiye gukurikirana ni iya mushiki wacu umwe,
Na shuhuda tunayoenda kuifuatilia ni ya dada yetu fulani, ni mam.
ni umumama. Igihe yaza mu makoraniro, umwuka w'Imana yaramumpishuriye,
Alipokuja kwenye kusanyiko, Roho wa Mungu akajifunua, akaona ana ujauzito, na huu ujauzito,
mbona afite inda. Iyi nda yari afise, nabona abyara umwana agapfa ndetse nawe agapfa.
na aliona akizaa mtoto atafariki na mama pia.
Noneho ikiriho sinari nzi amakuru, ariko umumama mu nyuma
Sasa kilichopo, alikuwa hana habari, na huyu mama baadaye
yaricecekeye, nta n'icyo yambwiye bifatanye n'ibyo namubwiye.
akanyamaza kabisa, hajazungumzia chochote, na baadaye akajifungua
Mu nyuma aza kubyara, so ariko yanabyaye bamwopeye,
na amezaa kwa njia ya operation,
ariko umwana ubu ni mukuru.
na mtoto hivi ni mkubwa kabisa.
Mu nyuma rero umugabo niwe yaje kumbarira,
Na baadaye mume wake ndo akaja kutuambia
ambwira kuko umumama niwe waje mbere ko umugabo aza.
hapo kwenye familia hiyo mama ndo akaja wa kwanza kabla ya mume wake,
Noneho umugabo yambwiye amakuru,
na mumewe sasa ndo akatuambia habari na akatuambia njia za uchawi alizozipitia,
ambwira ibintu by'abapfumu yagendeyemo. Umunsi umwe tuzamusaba duhe iyo ntahe
na siku moja tutamuomba atupee ushuhuda huo ili mjue siri zilizojificha,
kugira mumenye amabanga amwe akurikira. Icyatumaga umugore abyara umwana agahita apfa
kilichokuwa kinasababisha yule mama anazaa mtoto anakufa.
ni ibintu umugabo yaragendeyemo
Ni vitu mume wake alivyokuwa amevitumia akiwa anajaribu kutafuta utajiri, na hivyo vitu hakubahatika na vikaleta madhara.
agerageza gushakisha ubutunzi, ntibyamuhira, birangije bigira ingaruka. Hari ibibazo abantu bamwe bagira rero batazi impamvu zabiteye, ariko umugabo amaze kubohoka,
Unajua kuna mashida watu huwa wanapata bila kujua sababu. Na mwanaume alipofunguliwa hivi, mama amezaa na mtoto ni mzima, na maisha yao yamebadilika, na life yao ya kila siku imebadilika.
ubu umugore yabyaye, umwana ni muzima, n'ubuzima bwabo bwarahindutse, n'imibereho yabikomeje kugenda neza. So icyo nshaka kukubwira ni iki rero, karibu mu nzu y'Imana hariho kubohoka, hariho gukira, hariho ubuzima.
Ninachotaka kukwambia ni nini? Karibu ndani ya nyumba ya Mungu kuna uponyaji, kuna uponyaji, kuna uzima.
Hari ibintu warondeye mu bapfumu birabura,
Kuna vitu umetafuta huko kwa waganga na wachawi, kuna vitu umetafuta sehemu mbali vimeshindikana.
hari ibintu warondeye ahantu henshi byaranze. Urabizi buri wese akeneye ubuzima bwiza, ariko njye hari ikintu natahuye: ubuzima bwiza buri ku Mana,
Unajua kila mtu anahitaji maisha mazuri, lakini mimi kuna jambo nililolielewa. Maisha mazuri yapo kwa Mwenyezi Mungu pekee.
ubuzima bwiza buri ku Mana.
Maisha mazuri yapo kwa Mwenyezi Mungu pekee.
Niyo mpamvu ntabwo njya nkundana abantu bagiye gushakisha ibintu,
Ndio maana huwa mimi siwahukumu watu walioenda kutafutisha kwa njia zingine, kwa kuwa watu wanaishi kwa kutafutisha jibu la maisha.
kuko abantu babaye bashakisha igisubizo cy'ubuzima. Ariko namenye ko Imana asenga
Lakini nilijua kwamba Mungu ninayemwomba
ni Imana itanga igisubizo cy'ubuzima.
ni Mungu anayepeana jibu la maisha.
So tujye gukurikirana intahe yiwe, umaze kwiyumva uzayisangiza abandi.
Tunaenda kufuatilia ushuhuda huu, na utakapomaliza kusikiliza shuhuda hii, share na wengine, na tunarudi kukuitia
Turongera kuguhamagarira gukurikirana channel YouTube Holy City TV Official,
na kufuatilia channel ya Holy TV Official, Holy City TV Official, uifuatilie na ujisajili.
Holy City TV Official, uyikurikirane, ugire subscribe please, gira subscribe.
Please, tunakuomba jisajili.
Turabizi mudukurikirana muri benshi cyane.
Tunajua mnatufuatilia mkiwa ni wengi,
Ubundi umunsi umwe yakaba imaze kujya abasubscribe barenga ibihumbi n'ibihumbi,
na tunajua kabisa kwa siku moja tu mkiamua tunaweza kupata waliojisajili zaidi ya 1000,
kuko ayo ma audio akurikiranwa n'abantu benshi cyane.
kwa kuwa voice hizi zinafuatiliwa na watu wengi sana.
So rero mugire subscribe,
Sasa nendeni kule kwa channel mjisajili, na Mungu atawabariki, na kuambatana pamoja nasi, na litakuwa ni baraka kwako.
Imana izabaha umugisha, kandi kwifatanya natwe bizaba iby'umugisha. Nta muntu umwe urifatanya nanjye
Hakuna mtu aliyoambatana na aposto alafu aje ajute.
narangiza biregrete. So nubigerageje akanyikuraho,
Na anayejaribu tu kuondoka na baada ya muda
nyuma y'igihe gito Abona yuko hari narimufatiye runini,
Anagundua kwamba kumbe alikuwa ananisaidia mambo mengi.
agaruka gusaba imbabazi.
Anarudi kuomba msamaha.
Nibuka Imana yambwiye ijambo.
Ninakumbuka Mungu aliniambia neno hili.
Nari ndi mu mwaka wa 5 segondere,
Nilikuwa nikisoma from 5.
numva ijwi rirampamagaye, irambwira ngo umuntu ukwifuriza umugisha
Nikasikia sauti ya Mungu, na mtu atakaye kubariki atabarikiwa, atakaye kulaani atalaaniwa kweli.
azagira umugisha, uzakuvuma azavumwa. Iryo jwi naryumvishe riva hejuru mu kirere,
Hilo neno nililisikia kabisa kutoka mbinguni, na hakuna mtu aliyotabiri kuhusu hilo, hakuna mtu aliyoniambia hilo.
nta muntu wabimpanuriye, nta n'umuntu wabimbwiye. Kuva icyo gihe nta muntu wifatanya nanjye udashobora guhindurwa ubuzima.
Kuanzia kipindi hicho hakuna mtu anayeambatana na mimi, yani afu asibadilishiwe maisha.
So niwifatanya n'iyo channel YouTube
Sasa utakapojisajili kwa channel hii ya Holy City TV Official, yani ni tofauti na zile channel zote ulizojisajili.
Holy City TV Official, itandukanye n'izindi zose wagize subscribe. Gira subscribe, gira like, ifatanye gusharinga,
Hebu jisajili, ulike na jiambatanishe nasi kushare.
bikore, uzamushingira intahe, uzabona imiryango igufungukira, uzabona ibyari byaranze kuri we bishoboka kwa wakoze icyo kintu.
Fanya jambo hili, utakuja kutuambia. Utaona milango ikifunguka, utaona vilivyokuwa vimekataa kwako vikiwezekana, kwa kuwa umefanya jambo hili.
Imana iguhezagire.
Mungu akubariki.
Itariki 24 z'ukwezi kwa 12 dufite ijoro ry'umunezero.
Tarehe 24 mwezi wa 12 tutakuwa na usiku wa furaha.
Tuzi gutangira saa 3 kugera saa 6 z'ijoro.
Ni kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 6.
Tuzaba turi live kuri iyo channel.
Tutakuwa live kwa channel hii.
Hazaba ari kugusengera,
Kutakuwepo wakati mzuri wa kukuombea, utafunguliwa na neno la kinabii kwa maisha yako.
uzabohoka n'ijambo ry'ubuhanuzi ku buzima bwawe. Nudukurikirana, ndazi ko Imana izavugana nanjye.
Utakapotufuatilia, ninajua Mungu atanena nami.
Ntabwo bikenera ko mbona ifoto yawe, ntabwo bikenera ko mbona ifoto yawe, upfa kuba uri mu giharuro cy'abakurikiranye gusa.
Haihitaji kuona picha yako, haihitaji kuona picha yako. Wewe tu ni lazima tu uwe kwenye ile orodha ya wanaotufuatilia.
Nzavugana nawe kandi ubuzima bwawe muri 2025 ntibuzasigara nk'uko, mu izina rya Yesu, amen.
Nitazungumza na wewe na maisha yako. Mwaka 2025 hayatobaki kama yalivyo leo, kwa jina la Yesu. Amen.
Shalom.
Shalom.
Karibu mu makoraniro, dutangira saa 3.
Karibu kwenye kusanyiko. Tunaanza saa 3.
Ngwino ubane natwe.
Njoo uwe pamoja nasi.
Shalom.
Shalom. Amekutendea nini?
Mazina yanjye nitwa Kwizera Marie Claire.
Kwa majina yake anaitwa Kwizera Marie Claire.
Nje ngaha kugira ngo nshimire Imana ibyiza Imana yangiriye.
Amekuja hapa ili amshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo makuu aliyomtendea.
Ngaha ndahaje ubugira kabiri.
Hii ni mara ya pili amekuja hapa.
Bwa mbere naje nibungenze,
Mara ya kwanza amekuja akiwa ni mjamzito,
none ubu naho nzanye umwana akuze w'umwaka urenga.
na hivi amekuja akiwa na mtoto wa mwaka zaidi.
Uriya muramubona
Ni mtoto yule amebebwa na Elisa, hivi anatembea, anatambuka.
baratembera. Kugira ndonke urya ntivyoroshe.
Kumpata yule mtoto haikuwa rahisi.
Kuva tubanye n'umugabo nakoroye inda ya mbere, irya kabiri umwana ndamuvyara apfa haheze indwi.
Walipokuwa na mke na mume wake walipooana, mtoto wa kwanza, mimba ya kwanza ilitoka. Mtoto wa pili alimzaa akafa.
Nje irya mbere ngaha niho Apostle yansengeye,
Alipokuja mara ya kwanza mahali hapa, apostle akamwombea.
ariko aradusengera abandi yabavugishijwe koko bazoronka imodoka n'ibindi, ariko jewe yambwiye yuko ngiye gupfa nintasenga.
Wengine akiwa anawaombea, wengine alitabiri wanaenda kupata magari, wengine wanaenda kubarikiwa. Lakini alipofika kwake akamwambia, wewe usipoomba unaenda kufa.
Kubw'ivyo rero shetani yaratsinzwe,
Kwa hilo shetani ameshindwa.
nico gituma nzanye ishimwe hano.
Ndio maana ameleta shukrani mahali hapa.
Igira kabiri kuva turose uwo mwana,
La pili, tangu amepata mtoto huo,
umugabo wanje yagumye aza gusengera ngaha,
mume wake aliendelea kuja kuomba mahali hapa.
ariko je nagumye ngisengera aho twara dusengera.
Yeye aliendelea kuabudu huko walipokuwa wanaabudu.
Shima Imana ko twagumye tubanye neza, kubera iyo abantu basengera ku bintu ntihaba ibintu bimeze neza.
Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa watu wawili wakiwa wanasali sehemu tofauti kunakuwa na vurugu, lakini kwao mambo yaliendelea kuwa sawa.
Kubw'ivyo rero nanjye nshimye kumukurikira kuva uyu munsi nzoguma nza ngaha.
Na kwa hilo kuanzia leo ameamua kuwa mwana wa Holy City of God Temple. Hallelujah. Amen.
Ikindi nokongera ko
Jambo lingine aliloweza kuongeza,
nzoraba nyene ari ibikorwa nari nsanzwe nkora hariya,
kama ni kazi aliyokuwa anafanya huko,
mbwa rero Mpwemu Yera yemeye ko mbandanye ndabikora ngaha, nzoguma ndabikora ngaha.
na Roho Mtakatifu akiruhusu aendelee kuhudumu, na hapa kwa kanisa ataendelea kuhudumu.
Yesu abahezagire Rero muvuga ijambo ryiza ry'Imana,
Yesu Kristo awabariki sana, mnahubiri neno zuri la Mwenyezi Mungu.
kubera iyo ataba muvuga ijambo ryiza ry'Imana, umugabo wanje ntiyari kuguma ngaha kandi ntiyaba ameze neza mu buryo bw'impwemu.
Msingelikuwa mnahubiri habari njema yenye uzima, mume wangu hangelibaki hapa na asingelikubali kubaki hapa.
Ndabashimiye rero kunyumviriza,
Anawashukuru kwa kumsikiliza.
mubandanye muri Yesu.
Muendelee ndani ya Yesu Kristo. Amen.
Ibuka nimero ya telefone +254 743 942 757.
Kumbuka ile namba ya simu +254 743 942 757.
Fata nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja nami.
Ni ukuri kugirwa neza n'imbabazi bizanyuma iminsi yose nkiriho, nanjye nzaba mu nzu y'Uwiteka iteka ryose. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize amaso akugire neza, Uwiteka akurebe neza aguha amahoro, mu izina rya Yesu.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani kwa jina la Yesu.
Amen. Shalom, shalom.
Amen. Shalom, shalom.